Kwa majina naitwa Vikiem Daniel. Mimi ni mtaalamu kwenye mambo ya mazingira na afya, na karibu sana kwenye paneli yetu ya leo. Na paneli yetu ya leo inajadili umuhimu wa misitu katika mazingira yetu na maisha yetu ya kila siku. Na mtema wetu unasema kwamba linda misitu, okoa maisha na okoa utalii. Tunajua kuwa misitu ni rasilimali muhimu sana na inachangia kwa namna nyingi katika ustawi wa jamii, utalii pamoja na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. So hapa leo tunayo fursa ya kujifunza kwa upana kutoka kwa wataalamu wetu walioko hapa mbele yenu. So tunao wataalamu watatu ambao wametoka katika sekta tofauti tofauti. Tukianza upande wetu wa kushoto, anaitwa Madina Kimaro. Yeye ni mkurugenzi katika organization inaitwa Madina Climatic Organization. Yeye anahusika na mabadiliko ya tabia ya nchi. Upande wetu wa kulia yupo madam anaitwa Madam Aksa Brown. Yeye ni afisa utalii TFS. Yupo hapa Vikindu Forest. Na pia tunaye hapa katikati, yeye anaitwa Madam Lesley Limo. Yeye ni mkurugenzi katika Peter's Wildlife. Kwa hivyo tuna maswali kadhaa na tungependa kuanza. So swali letu la kwanza ningependa liende kwa Madina Kimaro. Madina, swali letu linasema mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri misitu yetu hasa katika maeneo ya kaskazini, kusini mwa Tanzania yapoje kwa sasa?
Asante Vikiem kwa swali zuri na pia nashukuru kwa kunipa nafasi hii kuweza kuwepo katika mjadala huu wa siku ya leo. Kama alivyonitambulisha, naitwa Madina Juliet Kimaro, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Madina Climatic Organization. Katika kujibu swali lako, kwanza ningependa kusema kwamba mabadiliko ya tabia nchi hayaathiri tu Tanzania, ni kitu ambacho kinaathiri dunia nzima. Mabadiliko ya tabia nchi yamefanya mambo mengi yarudi nyuma kutokana na athari mbalimbali ambazo yanasababisha. Na tukiongelea katika upande wa misitu, mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha ukame, inaleta changamoto ya upatikanaji wa maji kutokana na mvua kutokueleweka. Kuna muda mvua zinakuwa nyingi, kuna muda zinakata kabisa, na inakuwa inapingana au inakinzana na vile ilivyokuwaga siku zote katika tunavyotabiri hali ya hewa. Na hii hapa inafanya misitu yetu iliyopo inashindwa kuchukua au naweza nikasema kufyonza carbon ya kutosha kama vile inavyofanya siku zote. Hivyo mabadiliko ya tabia nchi hayachagui mtu wa kumwathiri, inamwathiri mtoto, kijana, mtu mzima kwa namna mbalimbali. Mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kusababisha mafuriko ambayo yakamwathiri mtoto kwenda shuleni, mtu mzima kwenda kazini, hata wakulima mazao yao kuweza kuchukuliwa na maji. Kwa hiyo ndo maana yapaswa kila mtu afahamu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi kwa kuwa ni jambo ambalo linamhusu kila mmoja wetu. Asante.
Nashukuru sana Madina kwa maelezo mazuri, na ningependa kuuliza swali jingine, na hili swali sasa hivi litaenda kwa Madam Aksa Brown. So swali letu linasema ni kwa namna gani jamii inavyozunguka hifadhi hii inashirikishwa katika shughuli za uhifadhi na maendeleo endelevu.
Asante sana, nashukuru kwa swali zuri. Kama ambavyo ulinitambulisha mara ya kwanza, naitwa Aksa Brown, ni afisa utalii TFS Mkuranga. Nitaenda kujibu swali lako moja kwa moja kwamba ni kwa namna gani jamii inayozunguka msitu wetu wa Vikindu inashirikishwa. Jamii ambayo inazunguka msitu wetu wa Vikindu tunaishirikisha katika uhifadhi wa msitu wetu Kwa kuwahusisha katika vitu mbalimbali ikiwemo pamoja na utoaji elimu kwa habari ya kuhifadhi msitu wetu, lakini pia katika ulinzi shirikishi. Tunajua kwamba jamii ambayo inakuwa imezunguka eneo fulani ndo wanaweza kufanyika kuwa msaada wa kuhifadhi hicho kitu ambacho kimezungukwa na hao watu, lakini pia hao wanaweza wasifanyike kuwa msaada. Kwa hiyo ili waweze kufanyika msaada katika kuhifadhi msitu wetu, ni lazima tunakuwa tunashirikiana nao, ikiwemo ni pamoja na kuwaelimisha, pamoja na kuwapa elimu ni jinsi gani wanaweza wakafanya uhifadhi wa msitu, lakini pia faida na hasara ambazo zitatokana na uharibifu wa huu msitu. Kama ikatokea wakafanya uharibifu, basi kuna madhara ambayo yatatokea, na hayo madhara ni moja kwa moja yatawapata wao pia, ukiachana tu na watu wengine ambao labda watakuwa wanatoka mbali kidogo na mji wetu au na sehemu ambayo msitu uko, lakini wao watakuwa ni waathirika wakubwa sana wa hizo changamoto au wa madhara hayo yatakayotokana na uharibifu wa msitu. Kwa hiyo tunajikita zaidi kutoa elimu, lakini pia kama kunakuwa kunatokea mikutano, tunakuwa tunawashirikisha labda maendeleo ya msitu wetu yanavyoendelea, kwa sababu kuwepo kwa msitu huu watu wanaozunguka wanafaidika sana sana. Kuna rasilimali ambazo zipo kwenye msitu zinaenda zinawafikia mpaka hao watu ambao wanazunguka na msitu wetu.
Nashukuru sana kwa maelezo hayo mazuri. Sasa turudi kwa mkurugenzi wa Peter's Wildlife, Miss Lisa. So tuna swali lako na swali lako linasema jinsi gani utalii unavyohusiana na misitu, na je, umeona ongezeko au kupungua kwa idadi ya watalii kutokana na hali ya misitu?
Kama ulivyonitambulisha mwanzoni, naitwa Lesley Limo, ni mkurugenzi kutoka Peter's Wildlife and Holiday Safari. Kujibu swali lako, kwanza ningependa kuelezea umuhimu wa misitu. Watalii wengi ambao tunawapokea sehemu ambazo wanapotoka wao, they don't observe nature. Yani sio sehemu ambao wanaweza kasema leo naenda labda kwenye forest au wanakuta ile uoto wa asili, hapana. Most of them wanakuwa wameshaendelea infrastructure, kwa towns wanazokaa ni buildings and stuff. Kwa hiyo hawapati ile peace labda kukaa sehemu yenye upepo au mandhari au uoto wa asili, hawana hivyo vitu. Unaona? Kwa hiyo wanapokuja huku, watalii wanapokuja huku wanakuja kutembelea ku observe nature, kukaa kwenye sehemu ambao wanapata hewa safi. Umeona hivyo. Kwa sasa sisi tutapoharibu mazingira haya, wao they won't be coming here for anything. Ndio, eh? Watakuja hamna kitu. Na pia tunapoharibu uoto huu wa asili, mwisho wa siku hadi wanyama hawatakuwepo tena. Na tukiangalia pato kubwa la nchi yetu linaingizwa kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo tukikata misitu tutashindwa kupokea wale watalii ambao wanakuja huku kwa ajili tu ya ku feel the breeze, feeling the natural air, wanakuja huku kuona wanyama. Ndio eh?
Asante sana Lisa na.